Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Zari pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Kwa kinachoonekana katika mitandao ni kwamba familia ya Diamond imemtenga Zari katika kumbukizi ya kuzaliwa kwake, kwa sababu mpaka sasa yani wamemchunia, tunaweza tukazungumza lugha hiyo, yani hawajataka kumtakia heri. Hatujaona zile wishing katika mitandao kwamba happy birthday Mama Tiffah, happy birthday Zari, sijui nini, vitu kama hivyo hatujaona kabisa. Hata yule mama mkwe ambaye alikuwa akimposti siku za hivi karibuni hapo nyuma kidogo, alikuwa akiposti sana wajukuu, mama yao nini, hata yeye pia ameuchuna, kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa katika mitandao. So nilivyoona hivyo nikasema si mbaya tupige story mbili tatu ni kuhabarishe na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia ujue kwamba Watandale wameamua kula buyu. Yani ni hivi, hatukujui. Kilichoonekana katika mitandao ni kwamba familia hii imekaa kimya, yani kama haijui kwamba kuna tukio gani ambalo linaendelea kule Afrika ya Kusini, kitu ambayo imezua mjadala mkubwa sana. Kama ambavyo unafahamu, tarehe 23 mwezi Septemba mwaka 1980 huko Jinja nchini Uganda alizaliwa mrembo na mjasiriamali, na kwa namzungumzia Bibi Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, Mama Tiffah mwenyewe. Tunamfahamu Zari kama mzazi mwenza wa kaka yetu Diamond, na ndiye amefanya tukamjua kwa uzuri, ingawa watu wengi walikuwa wakimfahamu, lakini ile kumfahamu kwa upana na ukubwa huu ambao tunamjua leo ni kwa sababu ya Chibu, ndio alifanya tukamjua baada ya kuzaa naye watoto wawili. Sasa ni mtu ambaye tumemzoea, na ndio maana hata mbali na familia ya Diamond kumtakia heri, kuna mastaa tofauti tofauti hapa Tanzania wao walijitokeza na kuweza kumtakia heri, kumuombea heri katika kumbukizi ya kuzaliwa kwake kwa kuongeza mwaka mwingine. Lakini kitu ambacho kilitarajiwa ni kuona familia ikishow love kwa Zari, kwa sababu ni mtu wao wa karibu, na hivi karibuni ule ukaribu wao ulikuwa umerejea kwa kasi, tunasema kasi ya 4G, kwa sababu tulikuwa tunaona anacheza nyimbo za Diamond, kina Mama Dangote wanamposti, anapiga simu, anapiga story. Walikuwa wameshatoa zile block ambazo walikuwa wamepeana siku za nyuma hapo. Kwa hiyo tukawa tunajua wako sawa, kwa sababu hata kwa mujibu wake Zari alisema mipaka itakapofunguliwa watoto watakuja kumuona baba yao, na Diamond pia akathibitisha hilo kwa kusema kwamba anatamani kuwaona watoto wake. Kwa hiyo mipaka ya Afrika Kusini ikifunguliwa, basi ataenda kuwaona watoto wake au wenyewe watakuja Tanzania. Kama ambavyo unafahamu, corona imeathiri mataifa mengi sana, na miongoni mwa mataifa ambayo pia yaliathirika na Afrika Kusini imo, ndio maana walifunga mipaka yao. Sasa hili ambalo limetokea katika birthday ya Zari, kuona wameuchuna, na yale ambayo alikuwa akitokea nyuma, tukimwona Zari anacheza ngoma za babalao, anaposti magari yameandikwa babalao, ni kwamba alikuwa akijipendekeza au tu wameamua kuuchuna, watakuja wamuishi hata mwezi ujao, au inakuwaje hapo, unashindwa kuelewa. Lakini wajuzi wa mambo wametupenyezea habari wakasema, msione wameuchuna hivi, kuna jambo linaendelea. Mimi ndo ikabidi niulize jambo gani? Mambo ni mazito. Kama unakumbuka katika harusi ya Esma, mkuu wa mkoa mstaafu wa Dar es Salaam Paul Makonda alisema kwamba mwezi wa 8 wataenda kutoa mahari somewhere, kuna binti wamempenda ambaye ataolewa na Diamond. Kwa hiyo inavyosemekana ni kwamba yule binti ndiye chanzo cha Zari kutokutakiwa heri na familia, kwa sababu wameshawekeza sehemu, wakionekana tena wako huku kwa Zari, bi harusi atachukia, kumbe bado mnampenda, simumuoe yeye, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wa habari wa mitandao wanasema hicho ndio chanzo ambacho kimepelekea Diamond ameuchuna, Mama Dangote ameuchuna, Esma ameuchuna, sijui Romi nani. Watu ambao tu wamejitokeza ni Uncle Shamte pamoja na Queen Darleen. Wao ndo wameweza kumtakia heri kwa kuposti. Queen Darleen ameposti kupitia Insta story, Uncle Shamte akaposti kupitia Instagram page yake, umeona? Lakini inavyosemekana kwamba chanzo cha yote ni huyo mwari ambaye anasubiriwa kuja pale Madale kwa Mama Dangote na kuwa mke wa Diamond. Sasa da, kama vile wanakuwa wamemuumiza hivi Zari, au unaonaje? Kwa sababu hivi karibuni walikuwa wamekuwa karibu sana, na hata watu walikuwa wamefurahi kuona ukaribu wao umerejea, kwa sababu kama unakumbuka waliachana mwaka 2018 ile rasmi, kila mtu kufanya mambo yake na Kumbuka ilikuwa ni Februari 14, ile siku ya Valentine. Kaka yetu akapigwa lile Black Rose kwamba fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. After pale birthday zao zilikuja kwa sababu wote zinakuja mwishoni. Zari mwezi wa 9, Diamond mwezi wa 10. Diamond alianza akamuishi Zari vizuri tu, akamtakia heri, akasema hata itokee kitu gani haiwezi kubadilisha thamani yako katika maisha yangu. Wewe ni mama wa watoto wangu. Wewe ni mwanamke pekee ambaye umeiona thamani yangu na kunipatia watoto wawili ambao wananipa heshima mpaka sasa. Unaona? Na akasema yani hata kitokee nini siwezi kubadilisha thamani yako na sitokaa nikudharau Mama T. Lakini ilipofika pia kwenye birthday ya Diamond tarehe 2 mwezi Oktoba, akamposti Zari, asema tu caption yake ililetaga maneno, alimwandikiaga kwamba happy birthday mwenye vikima vyake. Unajua kima ni vile vimnyama vifupi sijui vikogo porini, kwa watu wakasema kwa hivyo vitoto ni vikima, lakini haikubadilisha maana kwamba amemkumbuka. Haijalishi umeandika vipi, lakini umemkumbuka, si ndio? Lakini mwaka jana hakuna ambaye alimuishi mwenzie. Tukianza na Diamond hakumuishi Zari, lakini pia hata Zari hakumuishi Diamond. Sababu kubwa ambayo ilikuwepo pale alikuwa ni Tanasha, sababu mwaka jana Diamond alikuwa na mahusiano na Tanasha, na Tanasha alikuwa ni mjamzito kwenye birthday ya Zari, kwenye birthday ya Diamond akawa ndo siku ambayo amejifungua. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu pia kwa Zari kuweza kumuwish kama ambavyo Diamond alimkaushia. So tulitarajia mwaka huu labda ingefanyika kutakia na heri, kwa sababu tayari wamekwisha kuelewana, na ndio maana hata katika ile siku ya kina baba duniani Zari alishow love kumtakia heri, akamwandikia Happy Father's Day baba 4, akimaanisha kwamba heri ya siku ya kina baba duniani, baba wanne, watoto wake wawili wa Tanasha pamoja na wa Hamisa. Umeona, ilileta faraja kubwa sana na ilikuwa kitu kizuri ambacho watu walikifurahia kuona anamkumbuka hata katika matukio muhimu ya kusherehekea siku ya kina baba duniani. Kwa hiyo kilichokuwa kikisubiriwa ni hii siku ambayo anaongeza miaka, na kama ambavyo unajua ametimiza miaka 40, si haba, amekula chumvi, watu wanasema kilomita zimesoma ya, lakini bado mrembo, anavutia, ukimwona unamtamani, yani anashawishi. Kwa hiyo yani kwake miaka 40 si kwamba ndo amezeeka kiasi hicho, lakini ndo amezidi kuwa mchununu, watu wanasema hivyo, kwa sababu kama ambavyo umeona photoshoot zake kama kabinti ka miaka 18, kumbe ni mtu mzima, ana watoto watano na ana umri wa miaka 40. Kwa hiyo watu walitaraji kuona hizo wishes kutoka upande wa pili. Mbali na Diamond, mama mkwe wake amekuwa ni mtu wa karibu sana ambaye wanapiga story, tunaona wanapostiana, lakini tungedhani labda hana bando au hata hayuko na simu, lakini anaendelea kuposti vitu vingine tu. Hilo jambo ni kama halijamshughulisha hivi, sijui ni muda bado, labda tusihukumu sana, kuna muda utafika watafanya hicho ambacho watu walitaraji kukiona. Lakini pia hata kwa Esma Platnumz ambaye ni wifi yake, naye pia amemlia buyu. Esma naye hajafanya hivyo kama ambavyo watu walitaraji. Yani da, hatari aisee. Yani wamekuwa karibu sana hivi karibuni kama ambavyo unafahamu, baada ya kuelewana kwao kipindi kile Diamond alivyosema anajitolea kulipia kodi kaya 500. Zari akamwambia unalipia kodi kaya 500 hali ya kuwa hujui familia yako wanakula nini, hufahamu bima ya afya wanalipiwa na nani. Sawa, umewapa nyumba wanaishi bure, lakini vipi kuhusiana na malazi mengine? Yani watoto wanakula nini, sijui kodi ya umeme nani analipa, maji nini, wakiugua hospitali, lakini unasema enda kulipia kaya maskini. Ile kitu ilimchoma kaka Simba, akaamua kukaa chini na Zari wakazungumza, wakaelewana. Ndio maana tuka tunaona karantini tu imetoka, Tifa isharekodiwa, baba aishatumiwa, sijui Zari ameenda kucheza ile ngoma ya babalao, gari limeandikwa babalao, ana show love, na Diamond anaenda kucomment pale. Kuna siku alienda kucomment siku ambayo Zari aliposti lile gari, Diamond akaenda kucomment pale akasema Mama T kiboko yao. Mama T akajibu say it again, sijui nini, vitu kazi zile. Kwa hiyo tukawa tunajua ile amani imerejea, lakini sasa tunavyofahamishwa kwamba kumbe yale mambo ya kutoa mahari sijui ni Burundi sijui ni wapi yamenoga zaidi. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba watamuwish kwa sababu tayari kuna sehemu wameshawekeza, na hivi karibuni tutarajie mazuri kuona kaka akioa. Sasa si tulitaraji labda wifi Zari atakuja Tanzania kuwaleta watoto basi na mahaba yatarudi, kwa sababu tunaambiwa kwamba ndio roho ya mama mkwe. Lakini sasa kama ni roho ya mama mkwe, vipi tena hata kusema Mama T happy birthday, Mama T nakutakia heri, unanilelea wajukuu wangu vizuri. Hatari. Queen Darleen alijitoa kimasomaso, lakini kama ambavyo unafahamu walivyokuwa hawajarejesha ukaribu na Diamond, hakuna ambaye alikuwa akifanya hivi. Huyu Uncle Shamte sijui Queen Darleen, wote waliuchunaga. Kwa hiyo Queen Darleen yeye aliweza kuposti picha kupitia Insta story yake na kuandika wow my queen Zari the boss lady, akamtagi pale, alafu akasema I love you mami, akamwekea vile vi-emoji vya love. Zari akariposti ile ya Queen Darleen katika Insta story yake pia kwa kuonyesha ana appreciate kile ambacho amekifanya Darleen, kwa sababu ni mtu ambaye amejitokeza Kumtakia heri. Uncle Shamte pia naye alienda akamposti kupitia Instagram page yake na akamwandikia kwamba Zarina Kapoor, mama mkwe wangu, boss as a boss lady, maisha marefu jaliwe inshallah. Zari akaenda kucomment kwamba asante uncle, nasubiri mahari gold kilo 100 na ng'ombe 300. Si unajua anamuita mama mkwe kwa sababu ya mkewe Tiffah, ndio maana akamtania akamwambia kwamba anasubiri mahari ampelekee gold kilo 100 na ng'ombe 300, na akamwambia kwamba I'm not giving Tiffah for free, gold and ng'ombe, akimaanisha kwamba hawezi kumtoa Tiffah kwa bure, yani tu anakupaje mke bure, umeona? Hiyo ndio ilikuwa caption ya Uncle Shamte na majibu ambayo Zari alienda kujibu. Mara zingine Uncle akiposti vile, Mama Dangote huwa anaenda kucomment nini na nini, lakini hata katika hiyo posti ya Uncle hakucomment, na ndipo ambapo watu wanaendelea kupigia mstari kwamba wameuchuna kwa sababu ya kitu fulani. So wacha tusubiri, yaweza kuwa hayo tu ni maneno ya watu katika mitandao, na endapo watafanya hivyo basi hatutosita kukujuza, tutakufahamisha nini ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea kukaa na YouTube channel yetu, utuambie unalichukuliaje jambo hili ambavyo katika mitandao limeendelea kujadiliwa kwa kasi kabisa kutokana na familia kumchunia mama wa watoto wao. Mpaka dakika hii hakuna ambacho kimefanyika. So drop your comments and then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo ni kuombe tu uweze kubonyeza subscribe button yenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele ambayo itakuwa imetokea hapo. Utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tuna update taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.